Akaniambia time is out, akasema muda uko nje. Kwa hiyo tunaposema siku zimekaribia, unaweza ukasema hey, mbona mimi tangia mtoto wanasema habari hizi, mbona mchungaji fulani alikuwa anahubiri naye amekufa yeye, ila mchungaji fulani ndio alikuwa anajua kukumbusha, alikuwa anajua, hao wengine hata hawajui. Siku zimekwisha. Biblia inasema naam, hata kawia. Tumeona yote yaliyozungumzwa kwenye Biblia yametukia. Simoni aliambiwa hautakufa hadi umeuona wokovu wa Israeli. Hakufa, alikuwa ni mzee sana. Mungu alimuhifadhi hadi alikuja kuona wokovu wa Israeli. Tumeona wana Israeli waliambiwa kukaa katika nchi ya Misri miaka 400. Kweli walienda Misri wakakaa miaka 400 afu wakatolewa. Tumeona Nabii Isaya anatabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kweli Nabii Isaya alizaliwa, alitabiri na Yesu Kristo akazaliwa. Kwa kila kitu ambacho kipo kwenye Biblia lazima kitatukia kilichotabiriwa. Hiyo haiwezekani kabisa kwamba vitu vingine vitukie alafu kurudi kwa Yesu kusitokee. Hapana, atarudi tu, atarudi. Kwa huu ni baadhi ya ushuhuda ambao niliupokea ya kwamba watu wako bize wanachuma chai kwa spidi ya chamsa. Mtu mweupe akasema muda umekwisha sana. Naam, maana mwisho wa mambo yote sasa umekaribia. Mambo yote kwa elimu itafika mwisho. Serikali ina mipango ya miaka 10 mbele, ya miaka 50 mbele, mwisho wake utafika. Hata kama unaona kuna miji mizuri ambayo imejengeka magorofa, mwisho wake unakuja. Na hata kama una mipango ya kuoa, Biblia inasema mwisho wa mambo yote. Kwa akisema yote ni yote hapa ulimwenguni. Kwa shughuli za biashara kuisha zitafungwa, biashara, shughuli za kilimo zitafika mwisho, utawala wa kiserikali utafika mwisho, kila kitu kitafika mwisho. Anasema maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Kwa hiyo tumesema umekaribia, maana yake kipo jirani sana. Bwana asifiwe sana. Kwa leo kama tunamsubiri baba mchungaji wa kanisani kwetu, alafu ametuambia ameenda Arusha, tukimpigia simu tukisema msipate shida nimekaribia, tunajua yuko jirani tu hapo, baada ya muda mfupi anafanya nini? Anafika. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ule mwisho wa mambo yote umefanya nini? Umekaribia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa anasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Kalime mashamba yako, kafanye kazi zako, kumbuka mwisho umekaribia. Nendeni mkaoe na kuolewa, nendeni, mwisho umekaribia. Fanya kazi yako, mwisho umekaribia. Kawafundisheni watoto mlio walimu, mwisho umekaribia. Nendeni mkawe wakuu wa wilaya, kawe mawaziri, soma darasani, mwisho umekaribia. Fanya kazi zako, uwe na mipango ya kujenga, mwisho umekaribia. Usisahau. So, Bwana asifiwe. Kitabu cha Nabii Ezekiel anasema, je, ni misali gani mnaoniambia kwamba iko wapi ile ahadi aliyotuambia? Mbona hiyo ahadi haitokei tena? Biblia inasema kwamba nitaikomesha misali, nitaikomesha tu. Kwa kuna watu wanasema ya kwamba hii milokole mipumbavu, haina kazi, mijinga mijinga tu, kila wiki naenda kanisani inalia lia huko, miongo kabisa, inasema Yesu atarudi wapi?
Mimi nimezaliwa tangia mdogo, yanasemaga tu habari hizo hizo hadi leo arudi. Wewe arudi wewe, anakudanganya. Hiyo misali Mungu anasema ataikomesha, ipotee kabisa Israeli. Taikomesha hiyo misali isitumike tena. Taikata kabisa. Sema hizi siku za mwisho. Wengine wametunga hadithi, wanawaambia watu ya kwamba naam, mwisho wa dunia ni siku ambapo mtu anakufa ndio mwisho wake. Hii dunia itaharibiwa. Soma Biblia ndugu yangu. Sisikilize hadithi za mtu. Hata kama mchungaji akihubiri, na Biblia yangu hapa. Kazuri. Na wewe unako kamaka. Kana kapenda. Kazuri sana ka Biblia kangu. Fuatilia Biblia utajua. Fuata hadithi za watu. Wanasema mwisho wa mwanadamu pale akifa, yani ndo mwisho wake kabisa. Hii dunia hii haitaharibiwa we. Iharibiweje na dunia eti kwani imefanya dhambi gani yenyewe? Soma Biblia. Kwa utakufa sawa, nakubali. Na mimi nitakufa. Lakini siku moja, nimeanza mwanzoni nimekuhubiria, nimekuambia kwamba uwe mtenda maovu au mtenda mazuri, siku moja utafika mbinguni. Biblia inasema kwamba naam, ile siku kila mmoja atafufuliwa. Yaani kufumba na kufumbua, Bwana wa Adamu tutaona anashuka kwenye mawingu na mwaliko na malaika, parapanda inalia. Kama ulikuwa shuleni utaacha kusoma, ulikuwa shambani utaacha shughuli za mashamba, ulikuwa unafanya kazi zako utaanza kushangaa, kila jicho litamwona. Kwao Wamasai, Wairaki, Waarusha wataona anakuja na mawingu. Wanyakyusa wa Mbeya wataona anakuja na mawingu. Watu wa Amerika wataona anakuja na mawingu. Watu wa Indonesia wataona anakuja na mawingu. Anakuja na mwaliko, jeshi la malaika. Wale waliolala watafufuliwa kwanza, makaburi yatafumuka, watu watanyanyuliwa juu. Taona watu wanapanda. Hata kama mtu aliliwa na samaki, alafu samaki akaliwa na samaki mkubwa, samaki mkubwa akaliwa na mamba, mamba akaliwa na simba, simba akafa akaoza, atafufuliwa siku hiyo. Fika. Anasema na matendo yao ya kila mmoja yatafunuka. Biblia inasema kwamba vitabu vitafunuliwa, kitabu cha matendo ya haki na kitabu cha hukumu, na kila maneno aliyosema mwanadamu yatatolewa hukumu siku hiyo. Kwa hiyo ulikuwa na wewe ni mtani, unasema mimi ni mchekeshaji wa Kikristo, utatoa hesabu ya matendo yako. Siamini kuna watu siku hizi wanatafuta pesa kipumbavu sana. Anasema mimi a Christian comedy, kwa hiyo anawachekesha watu, amekaa kanisani anaongea maneno ya kijinga. Utatoa hesabu ya matendo. Biblia inasema unaongea maneno mazuri utatolewa hesabu. Anasema kila neno litatolewa hesabu. Nikiwa miaka michache mbele iliyopita nikamwambia Mungu nifundishe niwe na maneno machache sana, sio mwongeaji sana. Sidhanie la kwamba fulani anaongea, anaongea, unasikia la nikikaa naye anapiga story. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Anasema mwanadamu, ni mstari gani unaoniambia ya kwamba iko wapi ahadi yake aliyotuahidi kwamba atakuja? Mbona aji? Tumesubiri miaka mingi imepita, mbona aji? Anasema subiri, waambie hiyo misali nitaikomesha, hawatasema tena. Sawa, wamewatukana, wameambia wapumbavu, wamesema wajinga, wamesema hamna akili, wamesema siku za mwisho hazitakuja kutokea. Amesema atazikomesha hizo siku, na kila mmoja taona mwana wa Adamu akiwa anakuja na utukufu. Tulia kila mmoja. Kitabu cha Peter, namaanisha cha Petro, Petro wa pili, ile sura 3 kuanzia mstari wa 3 anasema hivi, na siku za mwisho watakuja wengine wanasiaka sana, watasema Ya kwamba iko wapi ile ahadi aliyotuahidi Bwana wenu ya kwamba atakuja? Mbona haitokei? Iko wapi ahadi yao? Mungu anasema subiri, watajua tu kazi, watafahamu. Kama masikio yao yameziba, tawafundisha. Kwao wewe kataa, usikatae. Siku za mwisho zipo, zinakuja kabisa, wala zitakawia. Nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya makosa yao. Wanadamu watadimika kama dhahabu ya Ofiri. Leo hii pesa tunaitafuta, watu haji kanisani, ukimuuliza kwa nini, anasema kwamba niko busy, biashara zangu zimenitinga. Anatafuta pesa, lakini pesa hiyo hiyo tampeleka mtu motoni. Mwingine anamwambia Bwana, njoo ibadani, tunakutafuta ibadani, mbona hauji? Anasema kwani ile michango mnayodai nijumlisheni yote alafu nitawatumia hela. Hatutaki pesa zako, tunataka roho yako. Bwana asifiwe. Mwanadamu, ni mistari gani unaoniambia ya kwamba iko wapi ile ahadi aliyoisema ya kwamba atarejea? Mbona arejei? Mbona aji? Nimesubiri, nimekuwa mzee, nimetumika kanisani, mbona aji? Nitaikomesha hiyo mistari, wasiseme tena. Tatokea tu. Biblia inasema na wengi watajitakasa, wengi watatafuta utakatifu. Ndio maana leo tunahubiri watu wanaokoka, unataka kwenda mbinguni. Kikataa Arusha unaokoka huko Mbeya, wengi sana. Kikataa hapa wataokoka watu wa Indonesia. Ukikataa hapa wataokoka watu Morogoro. Wanatafuta utakatifu. Wanatafuta utakatifu. Na Biblia inasema kwamba na wengi watajitakasa wawe safi kwenda mbinguni. Nitoe shauri langu jioni ya leo. Kupenda mama yangu, kupenda mdogo wangu, kupenda dadangu. Maisha yako najua mwenyewe. Mtu mmoja akasema ukitaka kujua kwamba unakwenda mbinguni, usiende kumsumbua mchungaji, ana kazi nyingi. Kumuuliza kwamba eti mimi naenda mbinguni. Muulize mke wako au mume wako, ndo atakwambia kama unajua unaenda mbinguni au. Ukikasirika anajua, ukiwa umemnyang'anya yeye pesa anajua, ukiwa umemuibia pesa anajua. Kwa kamuuliza. Kwa aliniambia hicho kitu yule mtu. Na mimi nakwambia ukitaka kujua unaenda mbinguni, angalia roho yako. Unaijua mwenyewe. Kama mwenyewe ndo unajua. Tule tu pesa unatopokeaga tule. Kwani twalali tule? Si tu ingine twarushwa. Kale kamba kale. Wanasema fundi wa kushusha injini. Wewe ndio unayejua, mimi hata sijui. Takomesha wanadamu kwa kama dhambi ya Ofiri, watakuwa adimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Simama juu kwa miguu yako. Kwanza nataka niombe na watu wanaotaka kuokoka kabisa. Usikurupuke, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Biblia inasema mtu akitaka kujenga mnara apige gharama kwanza. Sidhanie kuokoka ni jina tu kwamba nimeokoka. Tunataka watu watakaookoka kweli wanasema wameokoka kama Mwasabaje alivyookoka. Uokoke uendelee. Sitaki kufurahishwa na mtu. Usije kunifurahisha mimi hapa. Taka mtu anayetaka kufanya maamuzi. Nimesema habari ya siku za mwisho na jinsi zitakavyokuja kwa. Huko unataka kuokoka, uepukane na madhara ya siku za mwisho. Nyosha mkono wako mahali kokote uliko. Nyosha mkono wako. Unataka kuokoka. Ni maamuzi magumu haya, usifanye utani. Kweli unataka kuokoka. Unasema nataka nibadilishe maisha yangu kabisa. Niache uzinzi, niache kula rushwa, niache wizi wa sadaka, niache kutukana watu, niache kugombana na watu.
Niwe mtu kabisa. Kwa uko mahali kokote, nyosha mkono wako. Unataka kuokoka, unataka kumpatia Yesu maisha yako. Mtoto kimbia hapa mbele haraka haraka, njoo. Jesus.
Mbali. Sasa unikaribishe.
Fikiria njia yako.
Sasa
Narudi,
narudi Bwana,
narudi,
ninarudi
narudi
Bwana wangu,
kutoka
kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Haleluya. Sasa narudi.
Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako, nami nimeamua kukufuata wewe. Ee Yesu, unipokee. Nimechoka na dunia. Jioni ya leo ninatamani unipokee, unipumzishe kwa jina la Yesu. Nimekuwa mtenda maovu, lakini nimezijua dhambi zangu, nami nazitubia kuziacha kwa jina la Yesu. Ee Yesu Kristo, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo nimeokoka, tangu leo nimeokoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama una shida, watumishi wa Mungu hapa wapo karibu 130. Kwa hiyo unakaribishwa kusogea katika maeneo yale, ukutane na watumishi wa Mungu pale unapohitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuombe. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya jioni ya leo. Mungu, tumesikia neema yako, watoto wako wamesikia kweli yako. Tazama, mtumishi wa Mungu amezungumza maneno mengi kwa ajili ya kuwaponya nafsi zao ambao yametoka kwako. Bwana Yesu, ninaomba wasaidie kusanyiko hili wakapate kutembea katika yale waliofundishwa, wakapate kutembea katika kweli walioamua, wakapate kutembea katika wokovu walioamua katika siku ya leo. Ninaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kuna nguvu zimesalia, kama kuna mapepo yamesalia, kama kuna aina nguvu zozote ambazo zimebaki, kama kuna maajenti wamesalia katika eneo hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu yako Yesu isiwaache, wasitoke eneo hili pasipo kufunguliwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakapate kufunguka, wakazidi kusonga mbele. Katika wale wenye shida, Mungu endelee kukutana nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasema kwa ajili ya watu ambao wamekuja na mizigo yao mahali hapa. Tunajua kuna wengine wamejificha na mashauri yao, kuna wengine wamebeba roho za kiwajenti mahali hapa. Katika jina la Yesu, kabla hajaondoka katika kuta hizi, wasiondoke mahali hapa, wasiondoke pasipo kukutana na nguvu zako. Ninalitukuza na kuliabudu jina lako katika jina la Yesu, amen. Piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Sogeze mbele utufungie kwa maombi.
Haleluya.
Shangilia utukufu wako Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Malaika mbinguni, wazee 24, makerubi na wenye uhai wanne wanalitukuza na kuliheshimu jina lako. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu uliijua, ambayo Bwana uliitambua kabla haijawekwa misingi ya dunia. Mungu uliitambua siku ya tarehe 4 mwezi wa 3, siku ya Jumatano. Baba, ninakubariki, ninakuinua Jehova, ninasema asante Mungu, asante kwa ajili ya mabinti hawa, asante Mungu kwa ajili ya kina kaka, asante Mungu kwa ajili ya watoto hawa, asante Mungu kwa ajili ya kina baba, asante Mungu kwa ajili ya kina mama, asante Mungu kwa ajili ya wazee hawa. Ninalitukuza, ninaliheshimu jina lako, hakuna kama wewe Mungu. Malaika wa zamu ninawaalika katika maeneo haya katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu. Baba, tunakutaka wewe na nguvu zako. Mungu, tunakutaka wewe na nguvu zako. Tamalaki mahali hapa Mungu, tamalaki Jehova, tamalaki mwaminifu wa haki. Ninasimama kinyume kabisa na ufalme wa Uajemi, hauna nafasi, hauna mamlaka juu ya mazingira haya katika jina la Yesu. Kila kinachokatiza kwenye anga hili katika jina la Yesu, ninaalika matrafiki ambao ni malaika wa zamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaliheshimu na kuliinua jina lako lenye nguvu. Asante kwa ajili ya malaika wa zamu ambao wapo tayari kabisa kuwahudumia watakatifu wa Mungu ambao wamesogea kwa unyenyekevu kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaachilia damu ya Mwana Kondoo kwenye mipaka yote, ninaachilia damu ya Mwana Kondoo kila kona, kila upande, ninaachilia damu ya Yesu Kristo mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutukuza Mungu, ninakushangilia wewe, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Asante Mungu uliye hai, asante mtakatifu, asante mtakatifu, asante mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu aliye hai.
Yes.
Nahisi haujanielewa vizuri, nimesema piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu aliye hai. Kuna wengine bado wananishangaa. Sijasema kwamba mpigie makofi na vigelegele yule ambaye anazungumza mbele. Nimesema piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachukua nafasi yako. Haleluya. Haleluya. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa jioni ya leo kwa ajili ya kukumbushana. Inawezekana neno ambalo tunakwenda kulisikia muda huu umewahi lisikia au umewahi kujisomea mwenyewe, lakini jioni ya leo linakuja kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni azima masikio yako ili tuweze kwenda sawa sawa. Usiangalie nyuma wala usiangalie kushoto, angalia mbele, maana mbele ndiko kwenye msalaba. Ukiangalia pembeni, huko pembeni utakutana na vitu ambavyo vitakushawishi, vitakufanya ukose mbingu. Lakini ukiangalia mbele, mbele ndiko uliko msalaba, na kwa msalaba ndipo tunafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutasoma neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 30. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9, ambacho tumetoka kukisoma cha Nabii Yeremia, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Tunakutana na habari za wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipomwasi Mungu, Mungu aliamua kuwaruhusu adui zao wa